Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala fadlihi wa ihsanihi alladhi ja'ala at-ta'ati wa fi'lu al-khairati sababan lihululi al-barakat wa inqiyadu an-niqmat wa ja'ala as-sayyi'ati sababan lishururi wal uqubat. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah fi rububiyyatihi wa uluhiyyatihi wa ma lahu min al-asma'i was-sifat. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المؤيد بالمعجزات الباهرات صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ذوي المناقب والكرامات. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحبه الأخيار عدد نعم الله وأفضاله. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kabisa nachukua fursa hii kujihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia waumini wenzangu juu ya swala zima la taqwa Allahi Ta'ala wa ta'ati, kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwani Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ndugu wapendwa katika imani, Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia waumini tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumwogopa Mola, tukaambiwa tuseme mazungumzo mazuri. Tutakapomwogopa Mola na kuzungumza mazungumzo mazuri, Mola ataenda kutusamehe madhambi yetu, Mola atatutengezea amali zetu, na vile vile atatusamehe madhambi yetu. Na yoyote atakayemtii Mola na mtume wake, huyo amefaulu kufaulu kulo kukubwa kabisa. Mungu atujalie tuwe ni wale wenye kumwogopa Mola ili tuweze kufaulu. Ama khutba yetu ya leo tutaambatanisha mazungumzo yetu au khutba yetu na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba nimetangulia kuisoma. Ndugu wapendwa katika imani, ulimwengu wetu wa leo umekuwa na matatizo makubwa. Ulimwengu wa leo kila mtu utamsikia alia njaa, kila mtu alia shida, kila mtu alia maradhi, kila mtu aliye uongozi mbaya na mengineo mengi. Kwa nini iwe Waislamu wa leo Tutakuwa tunalia njaa kila siku, kila siku tuna shida, kila siku tuna magonjwa, kila siku tuna balaa, matatizo juu ya matatizo hayaishi. Ni kwa nini? Na Waislamu waliopita, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama na masahaba zake na tabi'ina na salafu na salih walipita bila kukutwa na matatizo kama haya ambayo kwamba sisi leo yameenda kutupata. Sababu ni nini? Sababu tutapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya ambayo nimetanguliza, akitujibu majibu yetu ya masala kama haya ambayo kwamba tumejiuliza, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum. Muislamu hatopatikana na msiba, hatopatikana na shida, hatopatikana na njaa, hatopatikana na maradhi sugu, hatopatikana na matatizo yoyote isipokuwa sisi Waislamu tumejitakia wenyewe. Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anatuambia hivyo. Tumejitakia kivipi? Kwa sababu ya madhambi yetu, kwa sababu ya maasi yetu. Ukiona jamii yoyote ama kaumu yoyote ina baraka katika maisha yao, wamebarikiwa, basi ujue wanamtii Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiona ulimwengu umeenda kuharibika kwa maradhi, balaa, njaa, uongozi mbaya, ujue Mola Subhanahu wa Ta'ala amekosewa. Katika kumtii Mola kuna baraka, na katika kumkosea Mola kunaondoka ile baraka. Ndio tukaambiwa wayafu an kathir, wala kwa kuwa twaletewa shida na tabu na balaa na kukosekana amani, si kwamba eti Mola atuchukua kwa madhambi yetu, Mola yuatulipa kwa madhambi yetu, bali Mola atuletea intibah, atuletea hizi mambo madogo madogo, magonjwa magonjwa na njaa na shida, ni mtihani. Mwenyezi Mungu atukumbusha ya kwamba tumemsahau. Kuna umuhimu mkubwa wa Waislamu turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini bado Waislamu tuko katika usingizi wetu ule ule, bado tumelala. Kila tunaloletewa kama mtihani, kama kuonjwa, kama kuamshwa, lakini Waislamu ndio twazidi kulala. Tatizo kubwa ni kwamba Waislamu hatuzingatii, ndio twazidi kufanya maasi. Twaletewa magonjwa ambayo kwamba ni ya kuambukizana. Lengo ni tuingie msikitini tuswali, tumwabudu Mola, ugonjwa uondoke. Tuingie msikitini tuombe istighfar, tulete tauba kwa madhambi tuliyofanya. Ndiyo mwanzo misikiti yafungwa. Ndio yani ambiwa zidi kulala, zidini kuendelea na maasi. Kuna watu kuswali kwao wanaswali kwa sababu tu na yeye basi ni Muislamu, atafanya nini? Wacha na mimi ningie msikitini, wenzangu wasiniambie mimi siswali. Msikiti ukifungwa, si ndo ashapata Idi imefika, sikukuu kwake sasa, alhamdulillah, nitakaifungwa kabisa hiyo msikiti isifunguliwe. Ikifunguliwa msikiti kwake ni balaa, kwa sababu lazima swali ili aonekane na yeye waswali, lakini haswali kama Muislamu ameamrishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kuswali. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Waislamu hatutopatikana na shida wala tabu isipokuwa tabu kama hizi tumezitakia wenyewe, isipokuwa bala kama hizi tumezichangia kwa mikono yetu wenyewe Waislamu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mola Subhanahu wa Ta'ala habadilishi mambo yaliyoko kwa watu mpaka watu wenyewe wajibadilishe nafsi yao mwanzo, mpaka watu wenyewe wazibadilishe nafsi zao. Baadhi almufassirin wameenda kutafsiri inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, yani Mola Subhanahu wa Ta'ala hachukui neema ambayo kwamba iko kwa jamii, neema ambayo kwamba iko kwa mtu, neema ambayo kwamba iko kwa watu, mpaka watu wenyewe kwanza wawe nafsi zao zimebadilika.
Ndio neema kama ile Mwenyezi Mungu ataenda kukupokonya, kama kukupatia, kukwambia amka, umekosea, umenisahau mja wangu, amka na urudi kwa Mola, ndio nikuregeshee neema kama hii. Fanya tauba, leta istighfar, ndio uregeshewe neema kama hiyo. Lakini Waislamu twajisahau. Neema kama hii itakapochukuliwa na Mola, kwa sababu gani? Kwa sababu sisi wenyewe Waislamu tumeenda kumkosea Mola. Ndio pale Mwenyezi Mungu anapokuwa amekupa neema alafu ikachukuliwa, jiangalie makosa yako yako wapi. Lazima utakuwa umemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima utakuwa umeenda njia ambayo kwamba Mola haridhiki nayo. Lazima utakuwa ufanya mambo ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama hakukufundisha au hajatufundisha mambo kama hayo. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sasa neema kama Mola ataichukua neema kama hii kwa sababu ya madhambi yetu, kwa sababu ya maasi yetu, ina maana tutakapoleta toba na kurudi kwa Mola na kufanya taa, neema kama zile zinaweza kurudi. Neema kama hizo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuturegeshea, kwa sababu katika taa kuna baraka, katika maasi kuna nakma. Lakini Waislamu twaenda mbio, tuna ulimwengu, twajisahau kabisa ya kwamba haya tunafanya, hizi mbio tunazozienda hazina faida yoyote ikiwa tutasahau maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Mwenyezi Mungu habadilishi neema, Mwenyezi Mungu hachukui neema ambayo iko kwa Muislamu mpaka Muislamu mwenyewe atake ile neema ichukuliwe. Wewe ukiamua hii neema iende, itaenda. Na ndugu zangu Waislamu, tukisema neema, Waislamu wa leo tukitaja neema tu huwa kila mtu yeye hayumo. Neema ni ule tajiri ndiye mwenye neema. Neema ni yule ambaye kwamba amemiliki magari. Neema ni yule ambaye kwamba ni meneja. Neema ni yule ambaye kwamba yeye ni profesa. Neema ni kila mtu ambaye kwamba yuko katika kila kiumbe ambaye kwamba yuko juu ya ardhi kama hii. Neema unayo. Hakuna neema zaidi ya siha, ndugu zangu Waislamu. Afya ndio neema kubwa Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amekujalia baada ya kupewa neema ya Uislamu. Kwa hivyo neema kama hii kila mtu ako nayo na kila mtu ana umuhimu nayo. Umeneja wako hautakamilika kama huna siha. Utajiri wako utakuwa hauna raha kama huna afya. Kwa hivyo hii ni neema, tajiri, masikini, fukara anahitaji neema kama hii. Sasa Mola atakapoichukua neema kama hii ni kuwa haikuchukuliwa kwa kudhulumiwa ama kuwa umeonewa, la hasha wakal, bali tumetoka katika njia, tumetoka katika mstari ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakatue katika mstari huo. Kwa hivyo neema kama hii ni kila mtu anahitaji, na sote tuna umuhimu wa kurudi kwa Mola ikiwa neema zimeenda. Neema imechukuliwa na Mola, tumeletewa magonjwa tofauti tofauti, si kensa, si kifua kikuu, si sukari, si ukimwi, si korona. Haya yote yamekuja kwa sababu gani? Laala tutaenda kukumbuka ya kwamba maasi yamekithiri katika ulimwengu. Laala wanadamu au Waislamu tutazundukana turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Waislamu, kila magonjwa yakizidi, kila mitihani ikija katika ulimwengu, ndio mwanzo sisi twakaa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalia katika ma TV, tukiangalia Waislamu, kitovu cha Uislamu, msikiti umefungwa, Maka yenyewe imefungwa, sisi hatuna otherwise tufunge. Sasa Waislamu tuangalia Uislamu ulipoanzia, ama pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa. Sasa kama pale imefungwa, alofunga ni Mtume shekh, alifunga ni mwanadamu kama wewe, kama mimi na wewe, na ikizidi pengine wewe una ucha Mungu kuliko yeye, kwa Sababu lao angekuwa na ucha Mungu zaidi yako wewe ama mimi, asingefunga Alkaaba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambapo pale kwa kuna maji ya Zamzam, lau Muislamu atakunywa ni dawa. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo watufungia tusiende kunywa maji ya Zamzam, ina maana hutaki tupone. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Muislamu popote alipo anafaa ajichunge, awe katika mstari wa Mola yeye kwanza, kisha angalie jirani yake anaenda njia ile Mola anataka. Kuna umuhimu kila Muislamu ajiweke katika njia ya Mola, kisha na jirani yake na rafiki yake. Usimuache mtu kama anaenda kombo na usimpe nasaha katika Uislamu, kwa sababu itakuwa ni jukumu kwako wewe pia. Ndugu zangu Waislamu, itakuwa ni jukumu kwako wewe, itakuwa ni sababu ya wewe kupata mashida, kupata kero, kupata magonjwa, kupata balaa, kwa sababu jirani yako haswali na umwambii. Kule kunyamaza kwako na wana Muislamu mwenzako anafanya madhambi na wanyamaza, basi aweza yeye akasalimika, lakini wewe ukapata shida. Ukiangalia shida hizi ziko wapi? Mimi naswali swala tano namtii Mola, lakini kule kumwacha yule afanye yale maasi, ndio wewe wapata shida. Kwa hiyo shida zikija huwa ni madhambi yamekithiri katika ulimwengu. Tabu ikija huwa ni madhambi yamekithiri katika ulimwengu. Mwanadamu anapoenda kumkosea Mola na kufanya madhambi, Mwenyezi Mungu humletea adhabu au mtihani. Nabii Allah Adam alayhi salam alipofanya kosa moja tu, alipokosea amri moja tu ya Mola, alipoambia usiguse ule mti na akaenda kuugusa, ikawa ndio sababu yeye kuteremshwa katika ulimwengu, akatolewa katika pepo, akaletwa ulimwenguni kwenye shida na balaa na makero na majua kali, akaambiwa nenda. Kosa moja tu kamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Ibilisi pia akaambiwa haya, fuata. Alipokataa amri ya Mola moja tu subhanahu wa ta'ala, msujudi Adam, ana khairun minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, mimi siwezi kumsujudia kabisa. Akaambiwa shuka, kwa sababu ya madhambi yako, hasad na kuvunja amri ya Mola. Qaumu Nuh iliangamizwa, tukaja mpaka qaumu Lut, mpaka Firaun, mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wameangamizwa kwa sababu ya madhambi yao, watu wameangamizwa kwa sababu ya maasi yao. Kila aina ya maasi ambaye amefanya uliwati, kijiji kizima kikaangamizwa. Ambaye amechinja ngamia, ambaye msimchinje ngamia huu, akamchinja, kijiji kizima kaangamizwa, kwa sababu pengine watu wawili ama watatu ama 10 wamemchinja ngamia, wakavunja amri ya Mola. Kwa hivyo Muislamu, ukijiona wewe waswali, usifikiri umeokoka, ni lazima aliyo nyuma yako naye aswali, ndio kuokoka kwako na kwangu mimi vile vile. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa makosa, kwa amri ambayo kwamba ilivunjwa na masahaba, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akapigwa mpaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ikatoka rumors kama bwana Mtume Muhammad ameuliwa katika Ghazwat Uhud. Mtume sallallahu alayhi wasallam awaambia wale masahaba takriban 35, pandeni hapo juu ya jabali, in ghulibna au ghulibna, in ghalabna au ghulibna, tukishinda au tukishindwa, nyinyi hapo kwenye jabali msishuke mpaka kwa oda kutoka kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi vita vikaendelea, Waislamu wakashinda. Waislamu waliposhinda ikawa wanachukua ngawara zile ghanima. Sasa shetani Ibilisi akawagota wale watu kwenye ambao kwamba walipewa amri wasishuke. Wenzenu wanakota mali wale, nyinyi bakini kwenye jabali hapo, mtaondoka bila kitu. Akawaghuri, wakawa ni wenye kushuka, wakabakia tu sidhani Waislamu 15, wakazungukwa kuna huku, Waislamu wakapigwa, Waislamu wakapokonywa ushindi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapigwa mpaka akavunjwa meno yake, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ikasemekana amekufa. Sababu gani? Amri iliyovunjwa na sahaba, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam apigwa. Madhambi madogo sana Aliyofanya sahaba yachangia mpaka Mtume Muhammad, Waislamu wote wanakosa ushindi kwa sababu pengine ya watu 20. Ikiwa sisi leo madhambi ya kuanzia Nabii Allah Adam mpaka leo tumeyakusanya yote kwa mara moja, tuko nayo: uliwati, uzinifu, waizi, Mungu. Kuna miungu haipungui 100 katika ulimwengu yaabudiwa. Ikiwa ni gharka, ikiwa ni kuangamizwa, sisi ndio hata hatujui tuangamizwe vipi sisi, ila tu twasitirika kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alituombea Mungu tusiangamizwe sisi umma wake. Ndio maana twaletewa nini? Hatujaangamizwa wala hatuangamizwa, lakini twaletewa nini? Mitihani. Twaletewa mitihani, kujaribiwa, ugonjwa, njaa, shida, balaa, tabu, amani hakuna katika dunia, ili angalau pengine tutarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hivyo hivyo tuendelea na maasi na madhambi. Wama asaba min musibatin fabima kasabat aydikum. Wakati mmoja, ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama amekaa na masahaba zake, akaanza kuwanadi, ya maashara almuhajirin, khamsun idha ibtulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna lam tadhhar alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-taghun wal awja' allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Mtume amekaa na masahaba zake awaita, enyi muhajirin, enyi masahaba zangu, mambo matano mtakapofanyiwa mtihani nayo, mtakapojaribiwa nayo, mtakapotahiniwa nayo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipoona haya mambo matano ni mazito, kwanza kabla ya kuwaelezea masahaba zake ni hili na hili na hili, alisema wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, na walinda masahaba zangu kwa Allah, na muomba Mwenyezi Mungu haya mambo matano nyinyi asiwakute. Na dua ya Mtume hairudi. Masahaba hawakupatikana na haya mambo matano. Mimi na wewe tuwazisikize hizi ni ngapi hizi tano, tuko ndani yake ama hatuko ndani yake? Mtume akaanza, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattu illa fasha fihim at-taghun wal awja'. Hayatozidi machafu katika ulimwengu, hayatozidi machafu katika jamii, illa fasha fihim at-taghun, yatakapozidi machafu, yani maasi, yani madhambi, tutakapofanya madhambi Waislamu, tutakapomuasi Mola Waislamu, tutalipwa kwa nini? Illa fasha fihim at-taghun wal awja'. Waislamu, Mtume alisema la kwanza ni Waislamu watakapofanya maasi tena wazi wazi, kudhihirisha barabarani, bila hata ya kujali kama wafanya madhambi, bila hata ya kujali kama mkosea Mola. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia malipo yake, illa fasha fihim at-taghun wal awja', isipokuwa watu kama hayo, isipokuwa jamii kama hiyo, isipokuwa kaumu kama hao watapatikana na taghun. Tafsiri haraka haraka ni kipindupindu, lakini tutaiangalia vizuri tafsiri yake kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, atatuelezea ni nini maana taghun. Tutapatikana na taghun, kipindupindu, wal aujaa, na magonjwa sugu ambayo kwamba hayana tiba. Angalia Waislamu, magonjwa sugu yalivyozidi. Kila tukivumbua dawa ya ugonjwa huu, Allah subhanahu wa ta'ala aleta ugonjwa mwingine mkali kushinda ule uliopita. Illa fasha fihim at-taghun wal awja' lam tadhharu al-fahisha, haitodhihiri uchafu. Tukiangalia uchafu ni nini? Mola subhanahu wa ta'ala tuambia nini? Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, msikurubie uzinifu, hakika huo uzinifu Ni uchafu na ni njia mbaya. Kwa hivyo tutapata uchafu aliokusudia Mtume katika hadithi hii ni uzinifu. Wanazuoni wakaongezea wakasema na uliwati na madhambi mengine makubwa makubwa. Utakapozidi uzinifu katika ardhi, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala ataleta kipindupindu na magonjwa mabaya. Leo Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia tusikurubie uzinifu, sio tusizini, wala tazunu, wala taqrabu zina, bimaana kila kitu ambacho kwamba kitakupeleka karibu na uzinifu usikurubie kitu kama hiki. Leo Facebook, WhatsApp, Twitter, yote hayo ni vitu ambavyo kwamba zatukurubisha katika uzinifu. Ni wangapi wanachati na mtu ambaye kwamba ni maharimu yake? Mtu mpaka saa 8 za usiku halali achati na mtu ambaye kwamba ni maharimu yake, umekurubia uzinifu. Wala taqrabu zina. Mungu atuambia tusikurubie kabisa uzinifu. Tusikurubie ni maana ufai kuchati na mtu ambaye ni maharimu yako. Lau tungeambiwa wala tazunu, basi ingekuwa haya mengine yamekubalika, kuchati na yeye, kukaa kutia naye story, kukaa private, lakini hayo yote yamepigwa marufuku kabisa. Waislamu ndio tumebombea katika mambo hayo. Leo utaona mwanamke ameposti kitu katika Facebook, katika watumia ambao kwamba wamekomenti pale, utapata pengine wanawake wawili, wote waliobakia wanaume. Mwanaume akiposti kitu ambaye atakomenti ni wanawake watupu, pengine wanaume wawili watatu ndio atakomenti ile kitu yake. Wala taqrabu zina. Hizo zote ni zitu ambazo kwamba zaleta ukaribu wa uzinifu, kwa kufanya wewe Muislamu uwe karibu na zina. Basi wewe jitokeze pale useme haramu, andika tu haramu, hapo kwa hapo utablokiwa, kwa sababu wewe unaotoa watu katika ulimwengu wako mwingine utakuwapeleka kwenye ulimwengu mwingine ambao kwamba wao hawautaki. Kwa hivyo uchafu ni uzinifu na uliwati na madhambi mengine. Illa fasha fihim taghun wal auja. Tuangalie taghun kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nini? Tutapata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, fanau ummati bit-ta'ni wat-taghun. Qila ya Rasul Allah, amma at-ta'nu qad arafnahu fama at-taghun? Qal wakhzu a'daikum min al-jinni wa fi kulli shahid. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipoambia masahaba zake, umma wangu utamalizika kwa taani, yani kwa kuuana na mishale, kwa kuuana na mapanga. Zamani ilikuwa ni mishale ile, lakini kwa leo itakuwa ni bunduki, itakuwa ni kila ala ambayo kwamba Waislamu ama wanadamu wanaitumia kwa kuuana nazo. Kumalizika kwa umma wangu, Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, ni kwa sababu ya kuuana bure bure, ni kwa sababu ya kumwaga damu bure bure, ni kwa sababu ya kuwa kitu kidogo ushaua. Leo paka wataka kumpokonya mtu simu ya shilingi 10,000, wamuua kabisa ndio uchukue simu. Si sababu ya kumuua mwanadamu mwenzako. Chukua simu, angalau kesho akinunua nyingine uichukue. Hasa wewe umemuua, kesho utachukua wapi simu nyingine? Fanau ummati bit-ta'ni wat-taghun. Masahaba wakamuuliza, amma at-ta'nu qad arafnahu, amma at-ta'nu qad arafnahu, hii ta'ani sisi twajua ya Rasulullah, fama at-taghun, taghun ni nini? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akasema, wakhzu a'daikum min aljinni wa fi kulli shahid. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akasema, Ni sindano ya maadui zenu kutokamana na mashetani, na kila Muislamu atakufa na sindano kama hiyo, basi atakufa shahidi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Waislamu tumswalie Mtume. Mtume azungumza maneno ambayo kwamba leo tuko ndani yake miaka 1400 nyuma iliyopita. Haya makorona ambayo yametukuta, kumbe Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ashazungumza miaka mingapi? Elfu na iliyopita. Kisha wewe utasimama useme Mtume kama mwanadamu mwingine, Mtume kama mimi. Hana wewe tuambie kesho kutatokea nini? Kesho tu, hata si kesho, alasiri kutaswali watu wangapi hapa? Hatuwezi. Mtume azungumza mambo miaka elfu na imepita, atuambia amma ta'anu, asema wakhzu a'daikum min aljinni wa fi kulli shahid, ni sindano ya maadui zenu kutokamana na mashetani, na kila atakufa na sindano kama hiyo basi atakufa shahidi. Tukiangalia magonjwa mengi ni magonjwa ya kuundwa na mwanadamu. Wanadamu wana create tu wenyewe magonjwa na sindano hizo, alafu ndio inakuwa ni biashara. Ndio hao kina Red Devils, kina The Blues, kina Illuminati. Utaona haya majina yote ni majina ya kishetani, na Muislamu uko tayari kusapoti watu kama hao kuliko kusapoti Uislamu. Huwezi hata siku moja utembea barabarani upate Muislamu amevaa fulana ameandikwa Muhammadur Rasulullah, ama fulana ameandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hakuna. Lakini utaona Waislamu wengi wamejaa, amevaa Manchester, amevaa t-shirt za waimbaji ambaye kwamba wanajulikana wazi hawa ni katika hiko iko chama. Mtu amevaa shati yake, tena anasikia fakhri yeye amevaa shati ya mwimbaji fulani ambaye kwamba yeye ni mwanachama wa mashetani, asikia fakhri, anatoa pesa nyingi anunue. Lakini mtu huo huo hawezi hata kuvaa kanzu angalau aonekana amevaa shiari ya Kiislamu. Kanzu pia yeye kutoa pesa yake kununua hawezi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ulimwengu umetawaliwa na uzinifu, ulimwengu umetawala na madhambi na maasi. Ndio maana yakatokezea haya ambayo kwamba leo yatukuta ndugu zangu Waislamu. Hili la uzinifu, maal asaf, utapata mtoto aingia nyumbani kwa babake na mamake na msichana wake, kisha mwambie msalimie dadi yule. Msichana anamsalimia dada, msalimie na mama, alafu waingie chumbani wafanya kufanya, alafu watoke waende zao. Mzee umenyamaza. Kunyamaza kwako kwa machafu ya mtoto wako unalefanya ulimwengu ama Waislamu wangapi wanapata shida kwa sababu yako wewe kunyamalia ama kunyamaza machafu yanafanyika ndani ya nyumba yako. Leo Muislamu utatoka na mke wako amejipodoa, amejipamba vibaya vibaya, amevaa nguo imembana, kisha waona ni fakhri. Muislamu mwingine anamuona mke wako anamtamani, lakini hajui atampata vipi, na kile ashamtamani, shahwa zishamwingia, atafanya nini? Atashuka River Road moja kwa moja, kuna mishakiki pale, ataenda kununua mmoja. Lakini wewe ndio umechangia aende akanunue mshakiki pale, wewe ndio umechangia aende akafanye maasi kwa kubali mke wako avae vibaya na atembee barabarani, mke wako ajipodoe kiasi ya kwamba mpaka amekuwa badili kuwa mzuri amekuwa jini haswa, wewe atamwona ndio ni mzuri. Ndugu Islam, khutba ni ndefu na mambo matano naona sikufika hata la pili, nimekoma katika la kwanza na muda umeenda mpaka hapa. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ittinaba wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.